Sahib al-Maqam ametupa muda wa dakika 10, na inshallah naomba zisizidi ya dakika 10, kwa sababu na mimi nina haja ya kuwasikia wasemaji, kwa sababu kama tuna haja ya kusikizana basi mmoja asizuie wakati, kwa sababu kauli yako wewe yaweza kuwa ni tamu sana, lakini inawazuia na wengine, au ya wengine wasema bora angenyamaza kama sallallahu Mtume. Ndugu zangu, hadhara yetu ni ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istibshara ya Mtume Muhammad huyu anayesifiwa hapa ni yule mtume ambaye subhanahu wa ta'ala katika ile markazi ya azali yake mwanzo huo, yeye ndio amewakusanya roho za mitume kuambia kwamba mitume wake wote wamtangaze Mtume Muhammad, wamsifu Mtume Muhammad, wamkirimu Mtume Muhammad, wamtaje Mtume Muhammad. Vikao vyao vyote viwe ni kipambo cha Mtume Muhammad. Baada akiwa hivyo sasa ndio watangaze tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Hii itoshe kuwa kikao hiki hakikufanywa na malaika yoyote, kakifanya mwenyewe Mungu. Sasa sisi kazi yetu, zoezi ni lile lile aliyoanzisha Mwenyezi Mungu la kukusanya mitume wake kwa taarifa ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ikawa hivyo sallallahu mtume. Basi wataka taarifa hii ya kukusanywa watu kwa ajili ya Mtume Muhammad, zilikusanywa roho za mitume sallallahu mtume. Labda nikumbushe kidogo, kule kando kuna wahabi mmoja anantizama kwa jicho jekundu, yale nayo yametoka wapi? Huyo Mungu akusanye watu kwa ajili ya mtume wapi? Mahala gani? Kwa ajili wenzetu Qur'ani, na huyo babu yao anawaambia someni mstari fulani wa Qur'ani, aya fulani, funikeni kitabu cha Qur'ani. Hapa kuzidishwa swala ya mtume, kukaliwa vikao mtume ni bid'a na si mwendo wa kauli ya mtume. Aya zikatoka nyingi hizo wakazifanya ndio zilizolemaza watu. Lakini hii hapa yuko daktari wetu mchana akituelezea hapa, akawa na hofu pia kuzidisha wakati wangu wa kuzungumza, kwa sababu nataka azungumze. Sala wa Mtume. Namuomba shekhe ampe yeye azungumze, kwa sababu wakati umefika leo. Wewe swala wa Mtume, swala wa Mtume. Jamaa zangu hawa, swala wa Mtume, wataona hawapendwi. Kule kwetu sisi kanda yetu ya Tanga hawapati wachumba, sijui huku, maana tuogopa kizazi kitaharibika. Sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad. Kwa lugha yao fupi tu wakataka kuchallenge Wagosingwa, maana kuna Wagosingwa katika kila watu wana Wagosingwa, sisi tuna Wagosingwa. Sallallahu Mtume. Lugha yetu ya Kizigua Wagosingwa, yani watu wazima wale walioanzisha jambo la Mtume Muhammad huko nyuma, sallallahu Mtume, wakataka kuchallenge. Lakini lugha yenu ndogo, kwa sababu lugha ndogo hii mlio nayo hii, sallallahu Mtume, lugha yenu ndogo, wametumia lugha kubwa kabisa, sallallahu Mtume. Na hii lugha ukiitafsiri kwa lugha yako ndogo, hujatoa habari za makusudio yao, kwa sababu katika maulidi mna mambo yametajwa mle, lakini wewe huwezi kuyaona kwa lugha ndogo na macho madogo, ila umpate kisoma katika hiyo darasa yako, umuulize mushkili, swala wa Mtume atakufungulia, swala wa Mtume, kwa sababu kafundishwa na hao watu, swala wa Mtume. Wakasema maneno haya hayana ushahidi katika lugha yao hiyo ndogo. Wakasema hivi, wanasema hivi, hivi kweli Maneno umbile la Mungu ligeuke kwa ajili ya kiumbe, kama hivi wamesema, wakusiyatil ardu ba'da tuli jadbiha min an-nabati hulalan sundusiya wa ainat ath-thimar wa adna ash-shajaru liljani jana. Anasema maneno haya ni uongo, swala wa Mtume, kwamba ilivishwa ardhi baada ya kuzaliwa Mtume kwa mimea mizuri ya hariri nzito ya kijani kibichi kabisa. Wa ainati thimaru wa adna shajaru lijani jana, yaliiva matunda ya miti na miti ikakurubisha matunda, watu wakachuma matunda hadi ya kuwa wamekaa chini. Sala Mtume. Hii ndiyo lugha imetafsiri, sio hiyo lugha. Sala Mtume. Msikie Jaafar anakuambia kusiyatil ardu kalimatu la ilaha illa Allah, ilivishwa ardhi tena, ulimwengu ulivishwa tamko la la ilaha illa Allah baada tuli jadbiha, baada ya ukame kutoka Isa mpaka kuja Muhammadi miaka 500 hakuna la ilaha illa Allah. Kusiyatil ardu kalimatu la ilaha illa Allah baada tuli jadbiha, baada ya ukame hakuna la ilaha illa Allah. Wa ainat thimaru baba yakaivishwa matunda ya imani katika nyoyo za watu. Hakuna imani katika moyo wa Sayyidina Umar, hakuna imani katika moyo wa Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Abubakar hamna kitu. Sala Mtume. Matunda haya yaliyoivishwa ni ya imani. Sasa wa adina shajaru, shajaru hapa sahaba wa Mtume. Sahaba wa Mtume ndio shajaru. Naam, wakatolewa Madina kuja Ethiopia kwa mfalme Najashi kuleta imani, ndio adina shajaru lijani jana. Tukachuma imani wazigua mkawa la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Unasikia waniona? Huyo ndio Jafar. Basi shajaru hapa iliyoambiwa ya kurubisha miti, miti hapa ni Jafari, ni msahaba wa Mtume. Kiongozi alikuwa Jafari kuja Ethiopia kuwaletea watu wa Ethiopia la ilaha illa Allah. Wazigua wanasilimu tena. Masahaba walipomaliza kutoa imani wamerudi Madina tena. Adina shajaru lijani jana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Patosha hapo.